Bonga TV siku zote. Hello watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power, Firstborn Kenya siku zote, siku zombo. Na niko hapa Miami, Florida, Mathare 4A, si ndio? Gumba Estate, na niko hapa na mwenzangu hapa, nasikia wanamuita Mall. Nasikia wanasema yeye ni multi-purpose, multi everything. Hello kiongozi.
Hello, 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 hello.
Superstar prr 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 mwenyewe.
Prr, kan kan.
Au sio?
LFD bana.
Si ndio?
Siku zote jamaa.
So mimi na swali yangu inakuangalia kwanza. Kuna mwenye anakuona for the first time. Mimi nakujua automatically, naambianga mimi hakuna mtu sijui. Na sijui kama nyinyi mnanijua. So kuna mtu mwenye anakuona for the first time, mwambie LFD ni nani, labda majina zako za kitabu, majina za pesa, unafanya nini kwa hii kijiji yetu ya Mathare, kwa nini unazifanya vitu kama hizo.
Kwa hiyo msee ananiona for the first time, jina ni LFD.
Yeah.
Majina ya kitabu bado pia ni LFD.
Yes.
So pia ukidai kutuma doi inaleta tu LFD bana.
Yeah. Man,
Na LFD in full pia tunasema ni Lil Freaking Dope. Kwa kizungu pia yenyewe kama uelewi bana itabidi umeingia dictionary.
atafute.
Atafute tu.
Nini inspire jina LFD? Mbona kama kujiita LFD?
So unacheki kidogo hivi. Nilikuwa msee mwili ndogo lakini nilikuwa naogopesha mbaya. Alafu hapo kwa dope jo nilikuwa nimechorea zaza jo. Ndio hiyo sasa.
So mimi swali yangu ya kwanza, na niko sure watu wengi wanataka kujua hii kitu kabla sijaenda sana. LFD unatumia na mihadarati?
Mihadarati natumia ni pombe peke yake. Hizo zingine achana nayo.
Unakata matei?
Ai, hiyo nayo lazima.
LFD ni mlevi.
Si ati ni mlevi, ni mtu tu starehe zake.
Okay. So tuongelee LFD kiasi. Mimi nimekutafuta as an artist, tunaona una release muziki, tunaona unafanya kazi fiti kwa kijiji. Tuambie nini ili inspire LFD akaamua kuwa msanii?
Kitu ya kwanza ni kusikiza wasanii wa UK sana.
Okay.
Kumedi medi na Pop Smoke hivi.
Okay.
Alafu kitu ingine pia ni mashairi bana. Ndo ikafanya malines zina flow tu kuflow.
So ulianza entertainment lini? Nini ilimotivate ukaenda kufanya muziki yako ya kwanza? Ulifanyia wapi? Ulikaa ukafikiria nini ukaamua mimi kama LFD I will start singing?
So mziki nilianza nikiwa chuo.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni 2018 na doba yangu ya kwanza nilifanya kwa producer Maya.
Okay.
Kenya ilinspire pia naweza sema mimi nilikuwa napenda kumedi na beats. So una medi na beats unapata tu lines zina flow the moment una medi tu na hizo beats.
Okay.
Sasa nikaamua nichukue tu kitabu nizichore tu chini then nisake do niingie stu.
Muziki nalipa ama wewe umefanya tu muziki for fun, unafanya muziki kufurahisha labda buda, marafiki, ama tusemeaje muziki wewe nakuingizia? 'Cause wenzako wanasema wamejawa na do. So tusikie kwa LFD, LFD amejaa, anahitaji usaidizi kimziki ama?
So mi Kenya naweza sema in general ni ati art inalipa.
Okay.
Na mi sihitaji usaidizi kwa msee yote, unacheki?
Okay.
Mi ni msee najipush kimimi.
Okay.
So unaweza pata unahitaji help kwa msee but huyo msee hapo mbele atakuwa na kubackbite tu, atakutangaza, lakini ukijisupport kisolo, one day itajipa tu.
Atakutangaza.
Ndio hiyo.
Kuna huyu msanii mwenye ako hapa nje anasema LFD au anaringa, LFD anajifanyanga soshi, LFD ongeleshangi watu, muongeleshe huyo mjamaa.
Huyo jamaa anasema siongeleshangi watu. Mi msee yote ameni approach tunapiga shughuli.
Okay.
Bora tu ni shughuli legit. Msee ameni approach tunapiga shughuli.
Okay.
So mwenye anasema naringa, huyo ni msee amenibuya.
Okay. Hataki kukufikia.
Yeye hadai kunifikia ama anaona pia mambo yangu kidogo inaenda mtrr mbio mbaya, anaanza kuogopa.
Okay. Anaanza kuogopa. So tuseme kwa hii streets of Mathare, umezaliwa Mathare, umekam, ulijipata Mathare aje?
Mathare, mi nimezaliwa Mathare.
Okay.
Na nimegrow huku, so hii ni home. Hata ukiona na chill hapa hivi, hapa ni place tumegrow na wase wako hapa around pia, wase wa Miami jo, familia siku zote.
Okay. Wanasema Mathare ukizaliwa kama youth, wewe ni kijana umetoka Mathare, cause mimi nakujua. Kwanza kabla sijakuuliza hiyo swali, watu wanasema LFD ni mall. LFD ni multi talented. Ni nini na inakufanya LFD, mimi nataka kufanya hizi vitu zote na ufeel challenge yoyote?
Mi huwa feel challenge. Kitu ya maana tu ni schedule yako venye unaipanga na mipango yako pia venye zinafuatana tu.
Okay.
So wasee wananiita mall, nafanya vitu mob sana.
Okay.
Na hizi vitu si ati nafanya ati nafosiwa, unacheki? Ni njia ingine pia kuearn na ni kitu uko capable of. So Kenya naweza sema pia ingine ni sema tu ni passion, siwezi sema ni talent. Juu talent unajua kuna masaa kidogo inaweza ingia ingia, but passion ni kitu unapenda.
Unachoka.
So anytime nimefeel nimeboeka nini na najua hii shughuli inaweza niingizia do, hapo hapo nayo.
LFD unaongelea kuingiziwa do, na ukisema nikisema we ni mall, we ni refa, we ni msanii, unafanya traditional dance, na wase wengi wako na ile narrative ya youth ametoka Mathare, youth ametoka ghetto, hakuna kitu kingine anaweza do kama sio crime. Unaweza ambiaje wase kama hao?
Crime kitu ya kwanza ilipi. Wase wachore tu crime na watu watafute shughuli ya kudu. Hiyo tu ndo kitu naweza waambia. Shughuli ni mob, ni wewe tu utafute ni gani unaweza do.
So LFD si criminal na support crime?
Mimi si support crime na mimi si criminal. Ndio hiyo.
So tukimalizia malizia LFD, tukimalizia malizia, ukiwa hapa Mathare na crime zenye zinaendelea hapa Mathare, challenges zinaendelea hapa Mathare, wewe kama LFD, kuna hizo challenges unafeel yenyewe kusema hii ukweli, hii inanilemea, labda nikisema hivi hapa sana sana hapa Mathare, hii nayo ni kwaza sana, hii ufanya hata kimziki, ki entertainment siendelee. Hiyo ni challenge gani unafeel LFD?
Challenge big sana ni wase kufisha roho, especially pia mamori uko close nao ama wenye wamekusurround tu. Hiyo ndio inaweza kuwa challenge big hapa hivi yenye naweza sema tu ni hiyo tu.
So tukimalizia LFD, tukupate wapi kwa mtandao?
Kwa mtandao tuanze na YouTube LFD Music, na kwa hiyo music unaweka Q, usiweke C. Instagram LFD Music, kila mahali LFD Music.
Ongelee ngoma yako mpya tumeiona hapo na Tesa, umefanya na Accused 41, si ndio? Inaitwa aje? Ili come through aje na tuisupport aje?
Kitu ya kwanza doba inajiita Jinga. Ilikam tu na nilikuwa na Medina beat, so pia kulingana pia na vitu tu nimekuwa nikiona zinafanyika sometimes ndo zinanipatia hiyo motivation naandika doba, so nikaamua hii shit nadai kudrop itajiita tu Jinga. That's why unaona nikaamua kuchip in na Accused 41 juu ni Moro pia amekuwa akitamani sana vibe yangu kwa doba, so nikaamua instead of hiyo kunificha, acha mimi nimfiche wa kwanza, tufanye shit na yeye.
Mafans wako wakupate wapi tukimalizia?
LFD Music kila mahali.
Advice moja.
Advice naweza patia ni art ina pay majamaa, tusare crime, wase watafute kazi ja.
Si ndio? I go by the name Firstborn siku zote, representing to the world, au sio? Ukibonyeza unabonyeza tena na tena.
Bonga TV siku zote.